Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Amma ba'd. Fa'usikum ibadallah wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Qala Allah ta'ala: a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Laqad manna Allahu 'ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Ayuha al-ikhwa, nawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kushikamana na kumcha na kumtii al-Haq subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, aljuma iliyopita tulieleza kidogo juu ya kuitambua siku aliyozaliwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na kuyaadhimisha mazazi yake. Ndugu zangu, tunapokusanyika katika hafalati hizi za Maulid, kuna mambo lazima tujifunze. Narudia, tunapokusanyika katika hii mikusanyiko ya Maulidi, kuna mambo lazima tujifunze na tuwe na mazingatio nayo. Katika mikusanyiko hii hutajwa nasaba ya Mtume Muhammadin, nasabu yake Mtume hutajwa, hutajwa babu zake Mtume, jambo ambalo Waislamu wengi wameghafilika nalo na hawalijui na hawana mpango wa kulijua. Tujueni ya kwamba wanaokataa Mtume asitajwe wanatumia nguvu nyingi, wanatumia nguvu kubwa, wanatumia gharama nyingi za pesa, pesa ambazo zinatokana na uchumi wao aliowaruzuku Mwenyezi Mungu Subhana. Kwa hiyo na sisi ili tuendelee kumtangaza Mtume, yeye na nasabu yake, kutangaza tarehe ya Mtume, kutangaza wema aliyotutendea Mtume, mafundisho aliyoyaacha Mtume, lazima tutumie nguvu nyingi vile vile, lazima tutumie gharama kubwa vile vile zinazotokana na uchumi wetu. Ndugu zangu, bila ya kutumia nguvu na bila ya kutumia pesa na uchumi tulionao, wanaotangaza upotevu watatushinda na tutakuja kuulizwa mbele ya kiyama siku ya Mungu. Na ili tuyafanye haya lazima tuwe na uchumi. Huwezi kufanya mambo bila ya uchumi. Uchumi katika Uislamu au Uislamu na uchumi, kuna vitu vinaitwa anasuru iktisadia, vipo vitatu. Bila ya kuwa na vitu hivi usijitangaze kwamba una uchumi mzuri wewe. Na ili uwe na uchumi mzuri lazima uwe navyo hivi. Cha kwanza ni mtaji.
Huwezi kuwa mfanya biashara mzuri, mfanya biashara mkubwa kama huna mtaji, kazi yako kuombaomba tu. Lakini ardhi kubwa, mashamba. Ukiwa na ardhi ndio utajenga nyumba, ukiwa na mashamba ndio utalima, uchumi wako utakuwa na utawala. Mambo haya matatu tukijitahidi kuyamiliki, uchumi wetu utakuwa mkubwa. Na Waislamu walioutangaza Uislamu ambao wamekwisha pita walikuwa na vitu hivi. Kwa hiyo tukikaa tunapiga kelele, lakini lazima tujitahidi tuwe na uchumi mzuri. Watu wafanye biashara, watu wawe na ardhi, watu walime. Bila kufanya hayo ndio tunalaumiana tu, tunagombana tu bila sababu. Katika kitabu kinachotumika cha Maulidi Barzanji, nahitaji ndani ya hutuba leo, nasabu ya Mtume imeelezwa mule. Ilipotajwa nasabu hiyo ya Mtume, ametajwa babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyemzaa babu yake, aliyemzaa baba yake, ambaye ni Ibn Hashim, jina lake ni Amru, kama inavyoelezwa Ibn Hashim wasmuhu Amru. Mule mule tunawataja Waislamu, tunawataja watu waliokuwa na uchumi mzuri. Hasa waangalie walifanya nini. Watu waliomzunguka Amru walikuwa maskini, chakula chao cha kutwa kinawashinda. Lakini mzee huyu babu yake Mtume Muhammad alikuwa akichanganya mikate na nyama za ngamia akiwagaia watu wa mji mzima, akiwagaia bila ya kujali, mikate na nyama akiwapa, akitaka wale kama anavyokula yeye, warelaksi katika maisha kama yeye anavyofanya. Alipoona hilo halimtoshi, babu yake Mtume Muhammad aliwakusanya Makuraishi, akawagaia mitaji ili wafanye biashara, na akawaelekeza biashara za kufanya, sababu yeye alikuwa na uwezo mkubwa. Aliwaonyesha biashara za kufanya za kasi na kaskazini. Ndio anaelezwa kwamba Amru alladhi hashama tharida liqaumihi qaumin bimakkata muslimina ijafin, Amru ambaye alikuwa akigawa mikate kwa watu wake waliokuwa wanyonge, wana njaa, wamekondeana. Sunnati ilaihi rihlatani kilahuma rihlatu shitai wa safaru al-asfiya wa safaru al-asfiafi. Yeye huyu kulianzishwa kutokana naye misafara miwili mikubwa, msafara wa kusi na kaskazi. Hii misafara ya kusi na kaskazi ndio hii ambayo mnaiona leo, watu wanatoka kwenye nchi zao wanakwenda Dubai, wanakwenda China, wanakwenda Japan, wanakwenda Singapore kukusanya bidhaa na kuleta katika nchi yetu. Kwa kuwa jambo hili ni adhimu katika mambo ya kiuchumi, Allah aliliweka ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhana akalirekodi ndani ya Qur'ani, liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shitai was-saif. Ukitaka tafsiri nzuri ichukue tafsiri ya Ibn Kathir, ameeleza vizuri.
Kwa hiyo huyu mzee Amru ambaye ni babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asingeweza kuchanganya nyama na mikate kuwagaia watu wala kuwapa mitaji na kuwaelekeza biashara, ila uchumi wake ulikuwa mzuri. Naeleza haya kwa sababu huu ni mwezi aliozaliwa Mtume. Namtaja huyu kwa sababu ni babu aliyemzaa babu yake aliyemzaa baba yake, namna alivyokuwa, ili vile tukimtaja Mtume tuone kumbe twatakiwa tutangaze na uchumi uliokuwa mzuri. Ndio nikasema kwamba ili Waislamu sisi tuwe na uchumi mzuri lazima tumiliki vitu vitatu: mtaji, ardhi na utawala. Nabii Muhammadin hata katika harusi ya sahaba wake mmoja akiitwa Rabiu, Mtume alitoa zawadi. Zawadi aliyotoa ni ya shamba, alimpa Rabiu shamba, shamba ambalo lilikuwa limepakana na shamba la rafiki yake na sahaba Abu Bakar radhiallahu anhu. Inaonyesha kumbe Mtume alikuwa na shamba, Mtume alikuwa mkulima. Kwa hiyo tusing'ang'anie tu mjini, mapori yapo kule, tulime na sisi. Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu, wakati Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafariki dunia, yeye hakuwepo pale Madina mjini, hakuwepo, alikuwa shamba anatafuta, alikuwa shamba Abu Bakar. Tazama, Mtume alikuwa na shamba, sahaba wake kipenzi wake alikuwa na shamba. Mie na wewe mashamba yetu yako wapi? Au ndio kukaa kwenye mabenchi ya kahawa, kila anayekuja kununua umtazame usoni akununulie? Mtume hajafundisha Uislamu wa hivyo. Kwa wakati tunamtangaza Mtume tuangalie na maisha aliyoishi yapi. Kwa hiyo Waislamu kukaa hivi hivi, sifa tu kwamba uko mjini, huna mtaji, huna ardhi, huna pa kuishi, huna shamba, hayo sio maisha aliyoelekeza Mtume. Unajipotezea muda. Changamka, bado umri unao. Mtume hajaleta dini ya kukaa na kuzubaazubaa mjini. Wakati tukisema tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume amekataza kuombaomba. Watu wanaomba kwa dharura, walemavu wanatakiwa wasaidiwe, mayatima, wajane. Lakini umepaka mafuta, umetoka nyumbani kwako, umevaa, umependeza, uje ukae wakere Waislamu? Hapana, huu sio Uislamu. Wewe dini hujaijua. Miongoni mwetu wapo matajiri leo, tunao matajiri ambao wanawasaidia Waislamu, wana uchumi mzuri, na tunawaombea Mwenyezi Mungu inshallah awathibitishie zile mali zao ili waendelee kuwalea Waislamu. Tusiwachukie kwa sababu wao ndio wana makampuni, watoto wetu wanaajiriwa humo, ndugu zetu Waislamu wenzetu wanaajiriwa humo, kama wakina Rostam Azizi hao na wataja kwa majina, wakina Said Bakhresa. Waislamu wangapi wanafanya kwenye makampuni hayo? Wanalisha familia zao, wanasomesha watoto wao, wengine mahari za kuolewa wametoa humo. Kwa hivyo Uislamu umekuja hivyo, aliyenacho awasaidie wasionacho, na asiyenacho asiwaombee dua mbaya walionacho, sababu tuna tabia hiyo pia. Aliyeonekana na neema husomewa dua mbaya pia afe, yeye na kampuni yake na taasisi yake na familia yake. Shetani ametuchezea mno Waislamu. Hawa wakina Rostam Azizi hawa wameajiri Waislamu wengi kabisa, Waislamu ambao Wanatengeneza maisha yao, wanasaidia wazazi wao, wanalea familia zao kupitia mishahara wanayopewa mule kwenye makampuni. Kwa hivyo kila mtu anatakiwa sasa kumbe afanye bidii awe kama wale au awaombee dua, na wala sio kuwalaani. Wamejenga misikiti hawa, tunaswalia. Wamejenga madarisi, watu wanasoma, wanawalipa walimu na maimamu, ibada zinaendelea. Hawa ni wakuombewa Mungu. Hatuna haja ya kuwataja wengi, na wengine tunao katika miji yetu. Hawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewazungumza aliposema, inna lillahi ta'ala aqwaman ikhtassahum bin-ni'ami limanafi'i al-ibadi wa yuqirruha fihim ma badhaluha fa idha mana'uha naza'aha minhum fahawwalaha ila ghayrihim. Sallallahu alayhi. Mtume huyu ambaye amezaliwa katika mwezi huu anaeleza katika ujumbe aliouacha duniani kwamba Allah anao waja maalum, amewahusu kwa kuwapa neema nyingi, lakini limanafi'i ibadi, kwa ajili ya kunufaika waja. Wengine wananufaika kupitia wao. Wayuqiruha fihim ma badhaluha, Mtume anasema Allah huzibakiza zile neema kwao muda wakiwa wanazitoa. Kwa hiyo wewe uliye na pesa toa ili zibaki. Fa idha manauha nazaaha minhum, Mtume anasema wanapozuia wanaendewa, tunahitaji msaada wa msikiti, tunahitaji msaada wa madrasa, tusaidie sisi wanyonge. Kuwajibu watu kejeli na kuwanyima kwamba na nyie katafuteni za kwenu. Walaha ila ghairihim, Allah huwaondoshea zile neema, anazikengeusha kuwapa wengine. Kwa tuombeni Mungu waendelee kutoa ili Allah awabakizie, lakini na sisi tujitahidi ili tufanye mambo yetu, tukusanyike, tutajiane tarehe ya Mtume. Lazima tuwe na uchumi mzuri. Tumeona mzee Amru, babu yake Mtume Muhammad, ameona watu wana njaa, akawachanganyia nyama na mikate, anawagaia. Hizi ibada mlionavyo fanyeni na nyie, wenye njaa hawajakwisha, wapo mpaka leo walio na njaa, lakini kawapa watu mitaji. Mliona uwezo, wapeni watu mitaji. Hasadi itaondoka kati yenu na maskini. Wao dua zao kubwa itakuwa ni mali zenu zibaki, ili muendelee kuwasaidia wengine, lakini zikibaki kwenu hasadi itaendelea na chuki itaendelea. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie tuwe na uchumi mzuri ili tuendelee kufanya ibada tukiwa na utulivu.
Ayuha alikhwatu almuslimun, tawajjahu jami'an ila Allah biqulubikum wa qulu jami'an astaghfirullah.
Ya Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah alwahid alahad alfard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad min yawmina hadha ila yawmiddin, amma ba'd. Fausikum ibadallah wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Qala Allah ta'ala: wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Wa qala ta'ala: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'ir rashidin khisisan minhum dhil asl al-ariq sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhin Nurayn wa Ali al-Murtada wa kaffati ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma ij'al umurana biyadi khiyarina wa la taj'alhu biyadi ashrarina.
اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا على كلمة التوحيد وأمسنا على كلمة التوحيد واحشرنا على كلمة التوحيد. اللهم اهدنا بهداك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات، يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله تعالى أعز وأجل وأهم وأكبر. وأقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر.